Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Songwe ACP Rashidi Ngonyani amethibitisha kutokea kwa tukio hilo ambalo limetokea Septemba 24 majira ya usiku, ambapo jana Septemba 25 basi mwili wa mwalimu huyo umeagwa na kusafirishwa kupelekwa mkoani Geita kwa ajili ya mazishi.
Katika shule ya sekondari ya Mlale, kijiji cha Mlale, mwalimu aitwaye Benedictor Mwakinya alikutwa amejinyonga chumbani kwake kwa kutumia shuka, na inasadikiwa kwamba amejinyonga kutokana na usongo wa mawazo ambayo yametokana na kuugua kwa muda mrefu, vidonda vya tumbo na uti wa mgongo.
Inadaiwa kuwa siku ya tukio mwalimu huyo alikuwa katika mazingira ya shule na akicheza karata na mwalimu mwenzake ambaye alikuwa akiishi katika nyumba moja ya 2 in 1, na mwalimu huyo alitumia muda huo kuzungumza na baadhi ya wanafunzi ambao walikuwa wakiishi karibu na eneo la shule na kuwaomba kwamba asubuhi ya Septemba 25 basi wawahi nyumbani kwake ili waweze kumsaidia kazi, na hakubainisha kwamba ni kazi ya namna gani, ambapo wanafunzi hao asubuhi hiyo waliwahi kwa ajili ya kuweza kumsaidia kazi, lakini walifika mlangoni na kugonga bila kupata mafanikio, na baadaye waliamua kuingia ndani kwa kuwa mlango wa sebule ulikuwa wazi, na katika eneo la sebule, kwa mujibu wa wanafunzi hawa, waliukuta ujumbe ambao ulikuwa umeandikwa mali zangu ikiwemo kiwanja, pikipiki pamoja na mazao basi wapewe ndugu zangu. Wanafunzi hao baada ya kuona ujumbe huu wanadai kwamba waliamua kurudi na kwenda kumtafuta mkuu wa shule hiyo na kumweleza, ambapo mkuu wa shule hiyo alichukua jukumu la kwenda sambamba na wanafunzi hao katika nyumba hiyo, na baadaye wakavunja mlango wa chumbani, ambapo hatimaye wakamkuta mwalimu huyo akiwa tayari amejinyonga kwa kutumia shuka lake. Joyce Lianda, Azam News, Songwe.
Azam TV, burudani kwa wote.